Kubwa. Yule ambaye ana uchungu, amechoka, anasema inawezekana niko hivi kwa sababu nina jina baya. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Yesu. Mungu akiona tafakari yako atakusaidia. Natamani kufika kileleni, mahali ambapo napata jina zuri. Oh Jesus. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Yesu, ninatamani kufika. Yesu. Unasikia unatamani ubadilishe maisha yako, jina jipya, jina jipya. Unaweza kusogea mbele, nitaomba na wewe. Uwe tayari kuacha dhambi na kuishi maisha mapya yaliyojaa neema na ustawi. Oh, ninatamani kufika, unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Yesu, unitangulie Bwana, ninatamani kufika, unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Peke yangu sitaweza, nina nguvu kidogo, unitangulie Yesu, ninatamani kufika. Yesu. Mara nyingi nimeshindwa, mara nyingi siwezi. Nisaidie Mwokozi, natamani kufika. Katika safari yangu naona mawimbi mengi, nishike mkono Yesu, ninatamani kufika. Yesu, unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nikitazama mbele naona adui wengi, unitangulie Yesu, ninatamani kufika. Yesu. Unijaze nguvu zako ili nimalize mwendo. Unitangulie Yesu, ninatamani kufika. Yesu, In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we are here to give you glory. We are here to magnify you, Lord. We are here to give you praise. We are here to sing a new song to you with a new name, with a new name, with a new name. Lord, Lord, we are here. Lord, we are here for one agenda. Lord, we are here for one agenda, to glorify you, to glorify you, Lord. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Pokea mwanamke yule, mwanamke, ona yule pale, ona, ona na mzee pale, ona na mzee pale. Oh, wazee wangu hamtaweza, hamtaweza ndugu zangu. Ikiwezekana shikamaneni pamoja, shikamaneni pamoja. Mwambie Bwana, nimekuwa na jina, lakini je, umeonaje kazi ya jina hii? Umeonaje kazi ya jina hii? Umeonaje Bwana? Nipe nguvu mpya, nipe nguvu, nipe nguvu Mwokozi, nipe nguvu Mwokozi, nipe nguvu Mwokozi. Oh, inawezekana jina lako ni mwombaji, lakini haukuomba ipasavyo. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Wazee wangu watiwe nguvu ndani ya kanisa langu, mashemasi wangu watiwe nguvu, wakuu wa idara watiwe nguvu, watu wakatiwe nguvu ili wakaifanye kazi sawa sawa. Ndiyo, watiwe nguvu kanisa zima, watiwe nguvu kanisa zima, ili waishi katika majina mapya, waishi katika majina mapya, katika majina mapya, katika majina mapya. Ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Oh, Baba Saka, Baba Sika. Hata kama kuna walioandikiwa kufa, wameandikiwa kwa majina yao, lakini lile jina jipya halijaandikwa kwenye kitabu cha mauti. Oh, msaidie mama yule, anaweza kujikwamua, anaweza kujikwamua, anaweza, anaweza. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, weka muhuri juu ya watu hao walio tayari mioyo yao, weka muhuri juu ya yule pale aliye tayari wakati huu, kwa jina la Yesu, nguvu zako na zifurike, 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 zifurike. Uwe mzima kwa sababu ya jina jipya. Pokea kupona kwa sababu ya jina jipya. Ndiyo, ndiyo maana ni mtu wa faida katika ufalme wa Mungu. Yes Lord, yes Lord. Pigie Bwana Yesu makofi mengi, pigie makofi mengi, pigie makofi mengi, pigie makofi mengi, pigie makofi mengi. Mwambie asante Mwokozi, mwambie asante Mwokozi. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord. Hatutaweza Mwokozi. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Hudumia watu wako Mwokozi. Hudumia watu wako Mwokozi. Watembee katika majina mapya. Yes, Lord. Glory, glory, glory. Nasema ndiyo, itasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, itasema ndiyo, itasema, itasema ndiyo, itasema ndiyo, ndiyo Bwana, Bwana, ndiyo Bwana, itasema ndiyo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nataka nikwambie neno moja ndugu yangu.
Na jina jipya ndio unaweza kushinda. Wachawi walipoandika waliandika jina lile ulilopewa na wazazi wako, lakini lile kusudi ambalo Mungu alikuwa nalo kwa ajili yako ndilo linalobeba jina la Mungu ambalo wachawi hawezi kulifikia. Kwa jina jipya hili hata wachawi hawataweza, maana Mungu atakulinda kufuatana na jina jipya. Hata mizimu itang'ang'ana na jina wanalolijua tu, lakini kwa sababu ya jina jipya, tumishi, jina jipya, utashangaa mizimu haitakuweza, utashangaa mikosi haitakuweza. Wataweka mitego na vitanzi wakizingatia jina lako la zamani tu la wazazi wako, lakini kwa ya jina jipya utapita. Kwa sababu ya jina jipya utakuwa salama. Napenda nikukumbushe, wafanyakazi wengi huwa na uniform zao. Wengine tunaona hata maaskari wana uniform zao. Inapelekea hata wanaogopwa katika baadhi ya maeneo. Ukikubali kukaa katika nafasi yako, Bwana atakupa uniform, itakutambulisha kwenye ulimwengu wa roho. Maadui hawatakuweza, utakuwa na uniform yako. Mungu atasimama nao. Baba Mungu uliye juu, ninaomba neema juu ya watu hawa na kiu walio nayo. Neno lako ndilo lililosema ya kwamba heri wenye kiu na njaa ya haki watashibishwa. Hapa lazima yuko mtu ana kiu. Lazima yuko mtu ana kiu. Kuna watu wana kiu wangependa kuona familia zao zinakugeukia. Kuna watu wana kiu wangependa kuona ndugu yao anakuabudu wewe, maana dunia inaharibu watu kama nini. Yule aliye na kiu apewe sawa sawa na kiu alionayo. Tumeagizwa kutafuta ufalme wako na haki yako, na yale mengine tutapewa. Sina shaka, najua tutapewa. Ukinipatia mtu hapa mchana wa leo hapa, mwangalie mtu mmoja mwenye kiu, alafu apewe uniform, alafu atembee katika ushindi, alafu atembee akilindwa na malaika zako. Kama vile milima izunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana azungukavyo watu wake. They will be protected all times. Baba Mungu, ninakushukuru mno na kukuinua. Rafiki yangu, pokea utukufu. Asante, umetuhudumia. Kila mmoja anarejea akiwa na nguvu ya kushinda. Naam, tutakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Na kamata siku yetu ya Jumapili, siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, na masaa yote yalimo ndani mwake. Kukiwa na mauti katika siku hizo, na ichomoa kwa jina la Yesu. Kukiwa na mikosi ndani ya siku hizo, na chomoa kwa jina la Yesu. Watu hawapewe ulinzi, wawe salama, tukae washindi katika siku hizo. Aibu, huzuni, vyote na vitosha. Watu wako na wakawe salama, na ndugu zetu walioko mikoani, Mungu, wakapate kulindwa kwa vile tulivyosimama hapa tukiwawakilisha. Baba Mungu, nitunzie viongozi wangu wa kanisa wote, busara, hekima vikatawale kwao, wafanye vizuri, na mshirika mmoja mmoja na wageni waliotutembelea. Baba Mungu, wanywe na kushiba mezani pako, ustawi ukaonekane maishani mwao. Ni wewe tu Mwokozi unayestahili heshima, sifa na utukufu. Tunafikia tamati mchana wa leo. Tunataraji kuona kivuli chako kikitufunika, bawa zako kila mahali. Utakuwa nasi, nasi tutafurahi. Utukufu na enzi vina wewe milele yote, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni na akubariki. Uende kwa amani ya Bwana.
Amen. Amen. Bwana wa mbingu na nchi akubariki sana. Tunafikia tamati mchana wa leo. Tunawakaribisha tena wakati mwingine. Wageni mliotutembelea, tumefurahi sana, karibuni tena, tunawakaribisha. Mnaotufuatilia kwenye mtandao, tunawakaribisha tena. Mtakapopata fursa, tunawakaribisha tena. Mungu awabariki. Amen.